Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Nishati Mhandisi Leonard Masanja akizungumza mbele ya timu ya wataalamu kutoka Wizara ya Nishati TANESCO na wakazi wa vijiji vinavyozunguka eneo la mradi, amesema kuwa katika mradi huo uliosubiriwa kwa zaidi ya miaka 22 kutajengwa mabwawa mawili, intake moja pamoja na miundombinu ya umeme na barabara.
Kwa kuzingatia uharaka wa utekelezaji wa mradi huo, tumeanza maandalizi na leo hii timu hii imefika hapa ili kuona hali halisi ya mahali ambapo mradi wetu utajengwa kwa ajili ya kufanya maandalizi stahiki. Tukumbuke tu kwamba katika ujenzi wa mradi wa bwawa kama tunavyofanya Julius Nyerere, hatuishii tu, hatuanzii tu kwa kujenga hili bwawa hapa. Kuna baadhi ya miundombinu wezeshi muhimu ambayo inatakiwa kujengwa kabla ya kazi kuanza. Naona haya maji ya Mungu tusipoyatapu na kuyazalisha, kutumia kuzalisha umeme, yanapotea na kwenda baharini. Hatuwezi kuya reclaim.
Tito Mwinuka ambaye ni mkurugenzi wa shirika la umeme nchini TANESCO na Wangu Elieza mjiolojia wa TANESCO wanasema kukamilika kwa mradi huo kutaongeza kiwango cha umeme nchini na kisha kuweka bayana sababu za timu hiyo kufika katika maporomoko hayo.
Kwa hivyo tuna timu kama mlivyoiona, na kuja kwetu huku kumetusaidia kuanza kuona changamoto zinaweza kuwa ni nini kwenye kuanza kutekeleza, na tumeweza kujionea.
Kama tulivyosikia kwamba hapa itajengwa Zanzibar Dam, lakini vile vile kwa chini yake kutakuwa na intake dam. Maana yake ni kwamba hii Zanzibar Dam itajengwa kama ule mfumo ilivyojengwaga Mtera na Kidatu mwanzoni.
Kwa upande wao wakazi wa kijiji cha Itipula na vijiji jirani akiwemo Eleterius Mkorwe, Josephat Mwenda ambao ni miongoni mwa waliosimama kufanya shughuli za maendeleo ya kudumu katika eneo la mradi kwa zaidi ya miaka 22 wanaonyesha hisia zao kwa hatua hiyo.
Tumeusubiri kwa miaka mingi sana, kwa sababu mimi nilikuwa nikisoma darasa la 4 nikifanya vibarua humu vya survey ili ninunue kaptula, sikuupata. Lakini mwaka 91 ndio nilipoanza kufanya kibarua kamili cha survey yote humu, ndio maana najua survey yote ya eneo hili. Hivyo tunamshukuru Mzee Magufuli kwamba ametufikiria.
Najua vijana tutanufaika kwa mambo mengi, ikiwezekana kama vile ajira mbalimbali. Maana huu mradi ulianza toka mwaka 1984, babu zetu wanatuambia. Kwa hiyo.
Vile tunavyoona ni kwamba ziko sekta mbalimbali kama za kilimo, watu watalima hapa, watauza mboga, watafuga watu kuku na wanyama wengine. Kwa hiyo manufaa yapo.
Kutoka hapa kunakotarajiwa kujengwa bwawa kubwa la umeme kijiji cha Itipula hapa halmashauri ya mji wa Njombe. Jina langu ni Ibrahim Godfrey Mlele.